E bana, mambo vipi? Hapa ni Ezekiel Kuhoga kutokea OQP Community Network, na leo tunakutana kwa mara nyingine tena kwenye session yetu ya Consulting Desk ama dawati la ushauri, au sio? Sasa kwenye video kama mbili ambazo zimepita nimekuwa nikijadili topic moja ambayo nimeipa jina la kuwaza nje ya box, au sio? Na siku ya leo ningeweza kutamani kuweza kufanya majadiliano ya kuhitimisha huo mjadala, alafu tuendelee na mambo mengine, au sio? Sasa nimeshatoa video mbili, moja ina dakika kama 22, nyingine na dakika kama 8. Na video ya kwanza nimeweza kuelezea maana tofauti za namna ya kuwaza, lakini pia kwamba boksi lina maana gani. Na nikawa nimeelezea kwamba boksi huwa ni sababu za kisaikolojia ambazo zinasababisha mtu asiweze kupiga hatua kwenda mbele. Na hizi sababu sio kwamba ni za uongo, ni za kweli, lakini unakuta hazina uhusiano na mtu kupiga hatua mbele, au sio? Kwenye video ya pili nikaja nikatoa mfano kwa mfano sasa nitautoa tena, nikasema kipindi ambacho Marekani wanataka kupeleka mtu kwenye mwezi, rais wa kipindi hicho ambaye alikuwa Bwana John F. Kennedy alimuuliza chief engineer wa kipindi hicho kwamba bwana, tunahitaji nini ili kuweza kumpeleka mtu kwenye mwezi? Yule chief engineer akasema tunahitaji nia tu ya kumpeleka mtu kwenye mwezi. Na waliulizana hivyo kwa sababu hakukuwa na teknolojia ya kupeleka mtu kwenye mwezi, hakukuwa kuna watu ambao wameshapeleka mtu kwenye mwezi, kulikuwa hakuna experience, hakuna teknolojia, hakuna knowledge, walikuwa hawana chochote, lakini walikuwa wameshadhamiria kupeleka mtu kwenye mwezi. Mtu mwingine ambaye nilimuelezea ni Bwana Elon Musk. Nikasema Elon Musk wakati anaanzisha project yake ya magari ya umeme hakukuwa na hiyo project hapo kabla. Of course viko vitu vingi ambavyo vilikuwa vimeshatengenezwa vya umeme, lakini vilikuwa vinajulikana vinaenda taratibu sana na vitu kama hivyo, kiasi kwamba hata wale watu ambao walishakuwa ni wataalam tayari, expert tayari, wanadili na mambo ya teknolojia, ambao Bwana Elon Musk alikuwa anawatumia kama ndo role model wake, wao ndo wakawa wa kwanza kucriticize kazi za Elon Musk. Mpaka Elon Musk alilia kwenye interview zake, anakuwa disappointed kwamba jamaa wanamcriticize, lakini nia yake ilikuwa mbele kwamba licha ya kwamba wale watu ambao ndo nategemea wanitie moyo ndo wananivunja moyo, sitaacha hii project. Akakomaa mpaka sasa hivi Tesla ndio moja kati ya makampuni ambayo yako juu sana ulimwenguni, au sio? Hiyo ilikuwa ni mifano michache ya kuweza kuwaza nje ya box kwamba licha ya changamoto zinazokuzunguka unaamua kupambana kuhakikisha kwamba unalifikia lile lengo lako moja. Sasa leo natamani kuweza kukupigia story kwa kifupi sana kuhusu Bwana Albert Einstein, kwamba kuna ukweli gani kwenye u'Genius ambao alikuwa nao, au sio? Sasa watu wengi sasa hivi tumekuwa tunaaminishwa, sijui kwa wewe, lakini kwangu mimi picha ambayo naweza nikaielezea kuhusu Albert Einstein ni kwamba tumekuwa tunaaminishwa kwamba Albert Einstein amekuwa ni genius kwenye kiwango ambacho unaweza ukampa complex mathematical problem na akaisolve kwa kichwa bila hata kushika peni. Kwa sababu nimeona unakuta kuna wale watoto labda wa Kihindi ana solve quadratic equation kwa kichwa na vitu kama hivyo. Wale sasa ndo wamekuwa anapewa zile IQ point sawa sawa ama inayolingana na Albert Einstein, ama chini yake kidogo ama amemzidi kidogo Albert Einstein, na inatangazwa kabisa huyu dogo amezidi IQ ya Albert Einstein, kwamba Albert Einstein amepewa IQ kubwa sana, nadhani kwenye 126 kitu kama hicho kama sijakosea. Lakini IQ ya mtu wa kawaida nadhani iko kwenye 90 hivi, 80 mpaka 90. Vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuanza kujifunza zaidi, nadhani ilikuwa kwenye mwezi wa 5 ama wa 6 hivi, nilitamani kuweza kujua zaidi kuhusu Albert Einstein. Na hivi ndivyo nilivyokuja kugundua. Ni kwamba Albert Einstein kuanzia akiwa primary school alikuwa anaonekana ni mzito sana kwenye kusolve mathematical problems. Sawa? Na hii ilikuja kupelekea mmoja kati ya walimu, actually mwalimu wake mkubwa aje kumwambia kwamba Albert Einstein, hutakuja kufanikiwa chochote unachofanya maishani mwako. Hii ni kitu maarufu na iko kwenye internet, unaweza kutafuta. Aliambiwa kabisa you shall never mount to anything. Sawa. Kwa hiyo Albert maisha yake ya shule hayakuwa ya mafanikio sana kwenye in terms of labda kufaulu. Hakuwa na mafanikio sana makubwa sana. Baadaye ameenda na huo mchakato mpaka amekuja kuwa profesa. Nimefuatilia na imekuja kuthibitisha kwamba bado Uwezo wake wa kusolve mathematical problems haukuwa kama vile ambavyo tunaaminishwa sisi kwamba Albert Einstein alipaswa kuwa, wala hakuwa na uwezo wa kusolve complex mathematical problems. Ila eneo lake la nguvu ilikuwa ni kwenye eneo ambalo mimi naita ni falsafa. Sasa falsafa ni falsafa ni pale ambapo unaamua kutambua ama kuisoma tabia ya kitu fulani na kujaribu kukielezea ama kukielewa. Hapo ndipo unapojenga kitu kinaitwa falsafa. Labda kwa mfano, unaamua kuwachunguza kuku, kwamba kuku kila asubuhi akitoka kwenye banda, kuku anafanyaje? Labda kuku atajitikisa mabawa hivyo. Kwa hiyo ukiwasoma ukaona kila siku inakuwa hivyo na ukajaribu kuijenga, kuiweka ile tabia kwenye definition fulani, unakuwa unajenga falsafa ambayo inamhusu yule kuku. Lakini sasa hii falsafa ukiweza kuielezea kwa hesabu, ndipo kinatengeneza kitu kinaitwa physics. Kwa hiyo physics, kwenye physics wanasoma tabia za vitu mbalimbali ulimwenguni, ikiwemo sayari, ikiwemo nyota, ikiwemo atom, ikiwemo chochote kile. Alafu kinapokuwa translated ama kinapoelezewa kwa hesabu, ndipo inapopatikana physics. Sasa Albert Einstein eneo lake la nguvu ilikuwa ni kwenye falsafa. Na mimi namuelezea Albert Einstein kama mwana falsafa nguli. Sawa? Kwa sababu ndio hivyo, alikuwa na uwezo wa kukiona kitu na kukielezea ama na kukipoint out. Alafu wanasayansi wengine wote wanabaki wanashangaa, hichi kitu kilikuwa hapa muda wote hatujawahi kukiona, lakini Albert Einstein amekiona. Nitakupa mfano. Kuna hiyo theory moja wanaita general relativity. Kwenye general relativity Albert Einstein amekuja kuanza kuelezea mambo ya muda, kwamba muda sio, hauko, wanasema hauko uniform kama ambavyo una imagine kwamba sekunde moja inavyoenda ta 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 ilivyo hapa na Marekani ndivyo ilivyo, kwamba zinaenda sawa. Hizi ni electronic devices ambazo zimeamua kuwa synchronized ili ziende hivyo, lakini kiukweli Albert Einstein yeye anaamini muda unakwenda tofauti. Sawa. Na kama umeangalia movie moja inaitwa Interstellar, kwenye Interstellar wameonyesha kidogo huu mfano kwamba wale watu ambao wako walikuwa wanaishi duniani kwa muda ulikuwa unakimbia vibaya sana. Wale wadau wawili ambao walitoka na chombo chao kwenda kwenye space, ilifika mahala nadhani ilikuwa kama dakika 8 kwao, huku ni karibia no, ilikuwa ni sijui dakika 8 kule, huku ilikuwa inamaanisha sijui ni miaka 8, sijui miaka 10, kitu kama hicho. Kiasi kwamba walienda wakakaa kama siku, nadhani walikaa sijui dakika 15, sijui dakika ngapi, walivyorudi mmoja yule sasa akaja kumkuta binti yake amezeeka kuliko yeye. Kwa wale walikuwa na display general relativity, mambo ya time difference, kwamba duniani muda unaonekana kukimbia sana, kwenye space muda unaonekana kwenda taratibu. Na kwa hiyo hiyo theory baadaye Albert Einstein akaja akaconclude kwamba kwenye jua sasa lenyewe, ile layer inayozunguka jua pale muda hautembei kabisa. Kwa hiyo mtu ukienda ukakaa kwenye ile layer ya jua pale nje, unaweza kujikuta yaani ndio huzeeki milele, ndio unaishi ile kitu tunasema unaishi milele. Sawa. Sasa hiyo ni kulingana na falsafa ya Einstein. Sasa ninakuja kukutranslatea ili kukuonesha kwamba ability ambayo Albert Einstein anayo na wewe yawezekana ukawa nayo vivyo hivyo. Juzi nilikuwa nikiendesha gari na mke wangu, au sio, tumetoka eneo moja kwenda eneo jingine, na umbali kati ya haya maeneo ilikuwa ni kama dakika 15. Sawa. Wakati tunaendesha gari, tumeshaendesha kama kwa dakika 10, kuna sentence moja mke wangu aliniambia. Akaniambia, ise dakika 15 kwa gari ni parefu. Parefu akimaanisha kwa umbali, lakini pia kwa muda, kwamba ukiwa unatembea kwa gari dakika 15 ni unajikuta unakaa kwenye gari mpaka unachoka kuliko mtu ambaye anatembea kwa mguu. Ambaye anatembea kwa mguu kwake dakika 15 ni fupi, ni muda mdogo sana. Unajikuta umetembea papa, muda umeshaisha. Sasa of course kwa lugha rahisi unaweza kusema kwamba si labda tu kwa sababu huoni muda uko busy na vitu kama hivyo. Lakini ukienda kwa Albert Einstein anakuambia huo ndio uhalisia, kwa sababu huo muda ni tofauti. Ambaye anatembea kwa gari muda kwake unakwenda taratibu. Kwa hiyo ndio maana kila ukikaa ukiangalia unaona umetembea dakika 2 tu, utakaa ukiangalia unaona umetembea dakika 4. Lakini mtu ambaye anatembea kwa mguu akiangalia, akishusha mkono, akirudisha, dakika 15 zimeisha. Kwa Albert Einstein hiyo kitu anaita general relativity.
Vingine vingi sana, kwa mfano mambo ya miti kurudi nyuma, ukiwa umepanda kwenye gari, ile theory ambayo kila mtoto ambaye huwa anaisema, Albert Einstein amerudi kule anakwambia it's true, sio kwamba ni uongo. Watoto wanavyosema miti inarudi nyuma, kwa sababu inawezekana miti ikawa inawezekana pia dunia ama ulimwengu ukawa unazunguka kwenye dunia yako wewe. Pia imo katika maelezo ya kudefine theory ya general relativity. Umeona? Kwa ni vitu kama hivyo. Kwa mpaka baadaye inakuja kupatikana vitu kama black holes. Black holes ndio vitu ambavyo wanasayansi wanaanza kuvithibitisha leo. Lakini ni vitu ambavyo Albert Einstein aliviona toka kipindi hicho. Kwa hivyo hivyo, kwa kuwaza kwa falsafa, alivionaje onaje hatujui, kwa sababu ni vitu ambavyo viko mbali, uwezo ukaviona kwa macho ya kawaida. Na kama wanasayansi wanathibitisha leo, manake kulikuwa hakuna teknolojia ya kuviona, kulikuwa hakuna cha mathematics ambazo tayari zina uwezo wa kuthibitisha vitu kama hivyo, lakini ndio leo ndio vinathibitishika vitu kama hivyo. Kwa unakuja kuona yani ni anakaa lile swali ambalo unajiuliza what if, what if, what if, ndiyo maswali ambayo Albert Einstein amekuwa anajiuliza. Kwa unakuja kuona power ambayo anayo Albert Einstein ndiyo power ambayo wengi sana wanayo. Sasa tunarudi pale kwa Albert Einstein kwamba kuna quote moja alikuja akaitoa akasema kwamba if you judge a fish by its ability to climb a tree, it will live its whole life believing that it is stupid. Nadhani hii inakuja kuelezea kwamba Albert Einstein karibu katika maisha yake yote kabla hajaanza kufanikiwa amekuwa akiwa judged kwa uwezo wake wa kusolve mathematical problems. Sawa? Na ndio maana watu wengi walikuwa wanamuona kama hana uwezo wa kutosha wa kufikiria, kwa sababu walikuwa wakijua kwamba ili kuweza kuonesha uwezo mzuri lazima uwe una uwezo wa kusolve complex mathematical problems. Lakini mpaka anafikia profesa, inasemekana idea zake nyingi alikuwa anasaidiwa na wanasayansi wengine kwenye kumsaidia kusolve hizo mathematical problems. Mpaka kwa mfano hata ile mpaka atomic bombs ambazo zimedondoshwa Japan, sawa, ni theory ambayo yeye alileta kama falsafa, ila wanasayansi baada ya kuinasa ile equation ya E is equal to mc square, wanasayansi ndio wakaitranslate mpaka ikaja kupatikana atomic bombs. Na ziko pia inventions nyingi sana za kisayansi ambazo zimefanyika ambazo Albert Einstein aliongea tu kama theory, alafu wanasayansi wakachukua wakatranslate mpaka kwenye kitu ambacho kiko implementable. Nitakuonesha baadhi ya actually nitakuonyesha tu picha moja ambayo Albert Einstein amekuwa wale wanasayansi ambao amekuwa akikutana nayo. Kuna kitu kimoja wanaita Solvay Conference. Nilikuwa nikisearch hapa watu ambao wamekuwa wanamsaidia Albert Einstein kuweza kusolve in his idea. Tutaweza kuona ya kwa kama hapa unaambiwa it was thanks to elaboration of N12 theory with the help of Grossmann, Bessel and Nordstrom Fokker that Einstein saw how to solve math problems with the physical interpretation of this equation that had previously defeated him. Kwa hiyo yeye alikuwa anakuja na theory lakini anashindwa kupata mathematical explanations. Hao wadau wengine ndio wanaokuja kumsaidia. Kingine ambacho ni maarufu sana nimekiona wapi? Though of course ile alikuwa lengo langu la kuweza kuwaonesha hapa, lakini kwa sababu nilikuwa nimesha search hapa kabla, maana ngoja niwaoneshe. Kuna page moja nitaka niwaoneshe, lakini okay, hebu tuangalie hapo. Anyway, lengo langu basi ilikuwa ni kuweza kuwaonyeshea moja ya kitu wanaita intelligent photo. Okay, Albert Einstein. Ya hii picha inaelezewa kuwa moja kati ya intelligent photo ya kipindi cha mwaka 1927, na kinachotokea ni kwamba kulikuwa kuna mwanasayansi mmoja ama profesa mmoja kutoka Ubelgiji. Yeye aliamua kuanzisha hivyo vitu anaita Solvay Conference, ambapo alikuwa anawaalika Maprofesa na wanasayansi kutoka nchi mbalimbali za Ulaya kwenda Ubelgiji kwa lengo la kujadiliana hasa maeneo ya chemistry na physics. Na Albert Einstein kwenye meeting yao ya kwanza, Albert Einstein inasemekana alikuwa mdogo kuliko wengine wote kwenye hiyo meeting. Okay, hii sasa naona picha hawajanipatia hapa, ina load taratibu. Yes, picha kwa ndo hii, Albert Einstein huyu hapa. Hao waliomzunguka hao wengi wote ni maarufu, sijui kama wameandika majina hapa. Naona hii haijaandikwa majina, lakini hao sijui wale kina Schrödinger, kama mnakumbuka mambo ya Schrödinger equations, mambo ya kina nani wengine tena hata sikumbuki tena hata majina, kitambo sana. Kina Max Planck sijui, Walter Nernst, na kadhalika. Sitasoma majina yote, lakini hii picha imekuwa maarufu sana. Sasa hawa baadhi yao kati hawa ndio walikuwa wanamsaidia Albert Einstein kuweza kusolve baadhi ya idea ambazo alikuwa nazo. Sasa of course point yangu tunarudi kule kule kwamba sasa point yangu kubwa ni nini? Point yangu kubwa ni kwamba Albert hakuwahi kufungwa katikati ya mathematical complexions, kwamba lazima usome, lazima uwe mtaalamu wa kusolve mathematics ndio uwe na uwezo wa kufikiria zaidi. Hapana, kwa sababu hao wote waliokuwa na uwezo mkubwa wa kusolve mathematical problems hawakuweza kudiscover vitu ambavyo Albert Einstein amekuwa akividiscover. Lakini kingine cha kushangaza ambacho nimeshakiongea hapo awali ni kwamba Albert Einstein vitu ambavyo amekuwa na discover ni vile vitu ambavyo mimi naweza nikaita ni vya kitoto, kwa sababu watoto ndio wamekuwa wana discover vitu vingi sana, wewe ukiwemo mmoja wapo. Ndo kama hiyo ya kupanda kwenye gari na kusema miti inarudi nyuma, alafu baadaye ukakorektiwa kwa kuambiwa hapana, si kweli, miti hairudi nyuma, ila wewe ndio unaniambia. Lakini Albert anakuja anakuambia no, ulikuwa uko sahihi. Kwa hiyo hakuna ambaye amekosea. Ambaye anasema miti inarudi nyuma yuko sahihi, na wewe unasema miti inaenda mbele uko sahihi. Ndicho Albert Einstein anapokuja kuongea. Kwa Albert Einstein kwangu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wanawaza nje ya box vibaya sana, na baadaye sayansi ndio inakuja kuthibitisha Albert ambacho alichokuwa anakiwaza. Sawa. Uwezo wa Albert aliyokuwa nao ndio uwezo ambao wewe uko nao, lakini tunarudi pale pale kwamba tunatofautiana maeneo ya nguvu. Kuna mmoja yuko vizuri sana kwenye kuimba, kuna mmoja yuko vizuri sana kwenye kucheza, kuna mmoja yuko vizuri sana kwenye kusolve mathematical problems, kuna mmoja yuko vizuri sana kwenye eneo lingine. Lakini ili kuwaza nje ya boksi, hupaswi kuruhusu zile psychological limitation kwamba mimi siwezi kitu hichi kwa sababu ni Mwafrika, ama siwezi kitu hichi kwa sababu ni mwanamke. Ukishaanza kufanya hivyo unajipa ruhusa ya kutokupiga hatua. Kwa hiyo naomba nihitimishe hapa mjadala huu wa kuwaza nje ya boksi, lakini pia ikitokea unahitaji niweze kujadili zaidi, tafadhali usisite kuweza kunitafuta, naweza nikaongea na wewe moja kwa moja. Ama ukitaka niweze kuongea zaidi katika session hizi pia usisite kuongea. Tafadhali comment kwenye hizi video, usisahau kusubscribe ili kujihakikishia kwamba unaona video zangu nyingine ambazo ninakuwa ninajadiliana. Na lengo langu kubwa ni kutumia hizi hadithi kuweza kukuinspire, kuweza kukutia moyo na kukuambia kwamba unaweza, upo kati ya wale watu ambao wanapaswa kufanikiwa. Changamoto zinazokuzunguka ni za kweli, ni halisi, lakini una uwezo wa kuzivuka na kufikia malengo yako. Asante sana na kutakia wakati mzuri. Bye bye.